Kumekucha nchini Tanzania leo ilikuwa ni siku ya tarehe 24 mwezi wa 6 mwaka 2021. Stori kubwa kabisa mtandaoni kwa sasa ni kuhusiana na gari jipya la Diamond Platnumz ambalo amelishusha jana, na video zimeonekana kutoka katika container lililokuwa linashuka. Stori ni nyingi sana kuanzia jana. Nataka nikuletee kile ambacho kwanza Baba Levo aliandika. Alionyesha hiyo gari alafu akaandika mwambwa mwe, ushuru peke yake milioni 400, 0 kilomita. Asante sana Diamond Platnumz, umetuheshimisha mashabiki wako. Kama mnadhani amemaliza, mnadanganya sana. Unaona, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kuna posti nyingine tena ambayo gari ilipokuwa linashushwa sasa kwenye container, akaandika naoa soon, mke wangu apande gari la bilioni 2, 0 kilomita. Diamond Platnumz, mimi nakushukuru sana, waliniona muongo, hashtag na hizo. Tena akaja kwenye hii nyingine akaandika nini, msemo wake huu ambao ameuandika katika posti zote. Sasa nitarejea tena kwa Baba Levo kwa sababu hiyo ikawa ni story ambayo kama ambavyo unafahamu wao wakiandika hivi basi kuna pande mwingine wanakuja na utofauti nani. Kabla sijakwenda kwa wale ambao walikuwa wanataka kupinga kile ambacho Baba Levo aliandika, na kwenda kwa Don Fumbwe ambaye naye vile vile aliweka video the same. Kwanza akaanza kwa kuandika another one, na hii ilikuwa inaonyesha sasa container likishushwa likifika nyumbani kwa Diamond Platnumz na inashushwa hapa, akaandika tu another one na kuweka emoji ya kucheka kama ambavyo unaona ikishuka hapo container fulani hivi, unaona eh? Halafu katika video nyingine gari sasa ikitoka katika container, Don Fumbwe ameandika another one 2020 0 kilomita, hainunuliwi gari, kilichonunuliwa ni msafara. Kama hiyo haitoshi, akaja kuongeza hii hapa nyingine ambapo ameandika nadhani hii itakuwa ya mtoto wa Dewji, kwa sababu nakumbuka iliyopita walikuwa wanasema inasemekana ile Escalade ya kwanza ni ya mtoto wa Bakhresa, kwa hiyo kamuuzia Diamond Platnumz. Alafu ndio hivyo hapa ameandika nadhani hii itakuwa ya mtoto wa Dewji. So kuna hiyo post nyingine unaiona hapa, nitarejea baadaye baada ya kuwa nimekusomea kile ambacho wengine tuseme ni watu ambao wamekuwa criticize maisha ya Diamond Platnumz waliandika. So miongoni mwa watu ambao wamepiga dongo ni pamoja na Soudy Brown ambaye ameweka video hii hapa ambayo inaonyesha ni gari, ni BMW hii ambayo ni mtu anayefungua kutoka katika makaratasi yake. Unaona, alafu akaandika ewe ndugu yangu mpendwa unayefollow ukurasa huu na kuombea uje kumiliki gari utakalolizindua wewe mwenyewe, jibu amen. Hivi ndivyo inavyokuwa gari mpya kutoka kwenye maganda yake, kilomita 0 bin 0. Unaona, hashtag nikisema nimesema sifuti. So baada ya Soudy Brown pamoja na watu wengine kama Mwijaku of course yeye aliweka kitu ambacho kinaonyesha ni kama thibitisho ushuru na kuonyesha kwamba hilo ni gari la 2011 na kwamba ushuru wake ni kama milioni 40 tu hivi, wakati kule Baba Levo amesema ushuru milioni 400. Then Don Fumbwe pamoja na Baba Levo akarejea tena kuonesha video ambazo wanataka kuthibitisha kwamba hilo gari ni 0 kilometers. Kianza na Don Fumbwe, yeye ameweka hii hapa video ya ndani ya gari ambalo ndio anasema kwamba ni gari la Diamond Platnumz, alafu ameandika bango linajieleza, unaona eh? Alafu kunaona hapa imeandikwa 36 kilometer, lakini hapo katikati kama unavyoona pia kuna hizo cover na vitu kama hivyo. Kwa hiyo anathibitisha yeye kwa hii video akisema kwamba hili gari ambalo limeshuka jana ni 0 kilomita kama ambavyo wamekuwa wakieleza. Lakini vile vile Baba Levo naye ameweka video hiyo hiyo akaandika 0 kilomita Diamond Platnumz baba, akamtag Mange Kimambi akimwambia Mange Kimambi apata muhaho ha ha ha. Alafu Kerma Story kamchana hapa anamwambia Baba Levo, hizo zina chekechwa mjini, tunazishusha tu. Sasa aliyemtaja Mange Kimambi, by the way tumeweka story ya tayari, Chris Favors ameweka jana, lakini aliendelea amesema kwamba ametumiwa picha za Drake kama unavyomuona Drake akiwa katika gari hili pia aina hiyo hiyo ya Cadillac Escalade, na akaandika hivi: leo elimu nitawapa tu, mtake mstake, akiweka emoji za kucheka. Kuna mtu kanitumia hii anasema, mbona na Drake anayo Escalade kama sio gari ya matajiri? Jamani, inabidi muelewe kacha wa Marekani na hii gari Escalade.
Gari ya Escalade. Hii gari inapendwa na wanaume, especially ma Black Americans. Huko kwenye hood hizi gari ndo huzikosi. Hizi gari Marekani ni cultural status na sio status ya utajiri. It's considered a cool car, not an expensive car. Na hii gari inatengenezwa Marekani, so wenyewe mastaa wana support kitu chao, wanajivunia. Ni kama hapa Bongo Mo Dewji avae kitenge ambacho hata houseboy wako huwa anashonaga, ila still Mo Dewji ataonekana cool sababu kitenge kinaonekana ni cultural status, sio status ya pesa. Na watu wanavaa vitenge sababu wanavipenda, sio sababu hawana hela ya kuvaa nguo expensive. Ndo mastaa wa Marekani na hii gari Escalade. Hii gari wanaendesha sababu wanaipenda, sio sababu ni gari ya kuwaonesha wao ni matajiri. Hii gari kwa Marekani ni sawa na vitenge kwa Tanzania. Wanavaa matajiri kwa maskini na havitoki kwenye fashion. Hili gari kina Drake wanaiendesha siku wakiwa wanataka tu kuonekana cool, na pia mafans wanafurahi kuona star wao wanaendesha gari kama lake au ambalo hata babake analo. Wanaonekana na mafans wako humble, hawajisikii. Drake atembee na Escalade kuonesha kuwa yeye ni Drake, ana pesa ndefu. Drake anatembea na Escalade kuconnect na mafans wake na kuendesha gari ambayo roho yake inapenda. Siku Drake akitaka kutuonyesha kuwa yeye ni Drake, ana pesa mtiririko, huwa anatokea na gari hizo hapo. So ameweka hizo gari Mansory Rolls Royce Phantom 2020, Mercedes Maybach G 650 Loaded 2019, Bentley Mulsanne 2017, Lamborghini Aventador LP 700-4 Roadster 2016, Ferrari La Ferrari 2016, Rolls Royce Wraith 2015, Mercedes-Benz SLR McLaren 2010, Brabus 850 2015, Bentley Continental Super Sports Convertible ya 2010. So hizi ni gari ambazo kwa mujibu wa Mange kwamba hizi sasa ndizo ambazo mastaa wa Marekani wakitaka kuonesha kwamba tuna pesa huwa wanatoka nazo. So amesema hapa na hapa anasema kwamba fanyeni kuswipe kama ambavyo nimesha kuonesha, hizi ndo gari zake na za kuonyesha wanamuziki wengine Marekani hawampati kwa utajiri. Akaweka emoji za kucheka. Hizo ndo gari zake za show off, sio Escalade ambazo maniga wote ni in the hood wanazo, mpaka sisi wandengereko tuliozamia Marekani tunazo. Na Drake huwa aposti gari zake expensive, hataki kuwaringishia mafans, huwa anaposti gari kama hizi ambazo na sisi Kajambanani tuna afford. Hizo expensive huwa tunafanya kuonyeshwa na mablog ikiwa mbele wa Marekani. Dai alitakiwa kuwa na hii gari just for fun, just because he can, na sio kwamba ndo gari yake ya kindakindaki ya kusifiwa ana pesa. Hapana jamani, hiyo ndo tofauti iliyopo. Kuna rapper anaitwa Trigger MC, mara nyingi sana huwa yuko Marekani, anasema ukirequest Uber XL wasipofuata na Escalade basi Lincoln Navigator, akaweka emoji ya kucheka. Na nimeenda Twitter vile vile, Timbulo naye ameweka kitu. Sasa jana Timbulo ameandika, ukiwa msanii lazima uwe tofauti, ukipata hela unaanza kununua gari ndo ifuate nyumba. Hata sio ajabu kupaki magari ya milioni 500 kwenye nyumba ya kupanga. Akaweka emoji ya kucheka, ila siku nikizipata mimi siwezi fanya huu mchezo. Unaona, na of course watu wame reply hapa na wengine. So hiyo ni post ambayo tumeweka vile vile kwenye page yetu ya Instagram. Nataka nikusomee baadhi ya comments ambazo watu wamejibu, wamemwambia Timbulo. Tumeweka hiyo hiyo ya Twitter. Comments kwa mfano kama huyu anasema, ukikosa maneno lazima yawe mengi, chuki zitawaua. Mwingine anasema usijali utakufa maskini. Tukiwa hatuna hela tunaona kila mtu anachezea hela. Kuna siku mtu unakosa hata nauli. Sasa ukikuta mtu anakunywa chai chapa tatu na mayai unaona anachezea hela. Mwingine anasema umeongea point kuliko yule dada asiye na nyama, ishi maisha yako. Huyu muda wake ulishamkata, aendelee kufuga kuku, ndio maana hajazipata. Akiweka emoji ya kucheka. Mtu wa mipango yake wewe, ndio maana mziki umekupungia mkono. Emoji za kucheka hizi, utakoma. Mwingine anasema pambana utazipata. Timbulo ni nani? Mwingine anauliza. Venye walitrend na ule wimbo wao na Cheusi waliishia hapo, sasa wanataka watrend kwa mgongo wa Simba. Naona anatafuta namna ya kurudi mjini. Ukweli mtupu huyo akasema. Mwambie WCB atuongei na mwalimu wa shule ya msingi Bonyokwa. So comments nyingi sana hapa kutoka kwa waja, lakini story kubwa Mtandaoni ni kuhusiana na gari la Diamond Platnumz, na hii imekuwa ni story kubwa sana. Na by the way, kwa mujibu wa Don Fumbwe alisema kwamba gari jingine inayofuatia ni Rolls Royce. So let's wait for that. Naamini kwamba discussion ya magari itaendelea kuwa kubwa sana kama ambavyo umeona kwamba sasa hivi it's all about cars na vitu kama hivyo, na Diamond Platnumz ameendelea kuwa kwenye headlines, na kama ambavyo unaona ni kwamba timu yake, watu wake wa karibu wanapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba wanaitetea hii gari na kusema kwamba ni 0 kilometers, lakini upande mwingine ndo hivyo umeona wanachokisema. So wewe mtazamo wako ni upi? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.